Habari saizi wapenzi watazamaji wa Moz Public TV, karibu tena kwenye siku hii nyingine tena. Na bahati nzuri leo nimetembelewa na wageni ambao ni wazuri, tutajaribu kupiga nao mastori, tujue ni kipi ambacho wametuletea. Naamini utaenjoy. Kama ndio mara yako ya kwanza leo kujumuika nasi, tunakushauri usahau kusubscribe channel yetu, kushare, vile na kucomment hapo chini kipi cha kuongeza na kipi cha kupunguza. Utakuwa umetisha sana kama betting ya asubuhi ambapo mkeka umesoma. Mzee baba, habari za saizi?
Salama kiongozi wangu.
Kwanza asante kwa kukubali mwitikio wangu.
Asante sana.
Kwa ambao kufahamu na wale ambao wanakufahamu wangehitaji kujua jina lako pia.
Mimi nafahamika kwa jina la Relax tu. Yeah.
Nikafikiri utaanza na Super.
Super Relax ni wengi ndio wamezoea hivyo, lakini Relax nafupisha tu sana. Yeah.
Yeah, okay. Vile mkono wangu kushoto nina mwingine habari bro.
Oh, salama.
Nani kwa ambao kufahamu?
Naitwa Luik again. Kwa jina maarufu naitwa Mbondo Boy. Yeah.
Mbondo Boy.
Yes.
Okay. Super Relax, hivi kwenye lebo yetu tumefikia idadi ya watu wangapi?
Yeah, lebo yetu ina idadi ya watu ni 4. Ya, ila wiki iliyopita hapa tumeongeza mwanamke mmoja. Nimesema tumeongeza kwa sababu track ambazo tumefanya naye bado hatujasambaza, ndio maana nimesema ndio tumeongeza. Laiti tungekuwa tumesha post ile track tungesema tumeshakuwa watu kadhaa, ni kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Huyu ambaye tumekuja naye ni mmoja kati ya kundi letu au yeye ni msaidizi wako binafsi?
Hapana, ni mmoja kati ya kundi letu pia la Respect Music, sababu awali hata nikufafanue vizuri hapo, nifafanue hapo. Mbele ilikuwa ni Relax Music ndio lebo ambao mimi na huyu dogo ndio tulikuwa yani ndio imetuzaa sisi.
Ndio.
Yeah. Baada hapo tukafanya mkataba na jamaa mmoja anaitwa Chakubuta, yupo USA huko.
Ndio.
Yeah. Akapenda kazi tunazozifanya, akazifurahia, akaona kweli tunapima.
Ndio.
Sababu hakuna mwanadamu anayeweza huyo mtambisha ya.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo akatupenda akatusajili kwenye lebo ya Respect Music.
Ndio.
Ya maana dogo ni mwana lebo pia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Huo mkataba ambao tumesaini mpya tofauti na ile lebo yetu ambayo tulikuwa nayo, je, hautubani kufanya kazi yoyote ile?
Huu mkataba unatubana pia. Ila manager aliruhusu kwamba kama kuna kazi ambazo ulizifanya toka awali ambazo ni audio, ila kama kuna uwezekano wa kutoa video bila mimi kujua, lakini najua ulifanya mbele kabla ya lebo yangu, upo huru, hajabana hapo. Hapo upo huru ya. Yeah.
Nikafikiri kuwa ameweka mipaka fulani kuwa jinsi tumekusainini nyinyi hamruhusiwi kufanya kazi na mtu yoyote au kazi fulani hivi.
Hapana, hajasema hivyo, siwezi nikamwongopea yule jamaa.
Eti.
Yeah.
Okay, nitakurudi. Tukija kwa Mbondo Boy hapa. Ni kipi ambacho umekiona kipo kwenye mabadiliko kutokana na ile lebo yako ya zamani ambayo kwa ni Relax Music na hii ambayo ilikuwepo hapo tuna kwa sasa?
Okay. Kwenye lebo ile ya zamani ile Relax Music kwanza tulikuwa vizuri, tulianza kujikongoja sisi wenyewe, tukajipiga piga, tukaona kwamba sisi ni wasanii wakubwa na hatuhitaji kwanza mambo ya papara kwenye lebo yetu. Tunahitaji kwanza uvumilivu ili tuangalie kinachokuja mbeleni. Bahati nzuri hapo kuna mzee fulani Chakubuta alikuja akasema, badogo, mbona mpo kimya sana na kazi zenu mnazofanya mpo vizuri sana. Tukaona hamna mzee, ni kwamba tunajitahidi tu lakini support ndo inatuzingua siku hizi.
Yeah.
Yeah, akasema kwamba haina shida, mbona mimi najitahidi sana kuangalia wasanii ambao wanaimba sana hapo Kempo, lakini naona nyinyi mpo juu yao zaidi sana. Sijajifagilia, ila ni kutokana na alivyoongea yeye management. Akasema kwamba naomba niwalee, kama mtakuwa tayari tuwe pamoja. Na sisi tukakubali. Akasema kwamba haina shida, tukaona ndio hivyo kazi inavyoendelea, kwamba tusiongee vya mingi, tusije wakaja wakatuona sisi kwamba ni wanafiki katika mziki wengine. Kwa hiyo nifupishe kwanza kidogo hapo.
Okay.
Yeah.
Kwa asilimia kubwa tushakuwa na makundi mengi hapa kwenye soko letu la muziki. Je, tutarajia nyinyi kundi lenu kuvunjika au mtafikia yale malengo ambayo mmejiwekea katika mikataba yenu?
No, hapana. Kwa sababu kwanza tunafanya kazi ya kujielewa. Yeah. Kundi kuwa nyingi hapa kambini.
Ni kwamba nashukuru kwa sababu tunaendeleza kwanza mziki wa hapa kambini. Yeah. Lakini katika kuendeleza kazi ya hapa kambini kuna watu ambao wametangulia zaidi sana mbeleni, wanajua mziki unaenda wapi. Wengine tusije tukafanya mziki wa papara.
Yeah.
Yeah, wengine kwa sababu tunafanya mziki bila kujielewa tunaenda wapi. Sawa. Wengine wanafanya mziki wanajua kwamba kesho kutwa nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Na nachoomba kwanza kushauri katika hii kazi ya hii mziki ambayo tunafanya hapa kambini, tusikuwe tunakubali sana kupelekeshwa na mameneji. Yeah, kwa sababu management sometime inapotosha sana mziki wetu sisi wasanii. Kwa nini? Kwa sababu ukijikuta kwamba wewe unaweza kwamba kuimba, una uwezo, una kipaji ulipewa na Mungu, chochote kile unaweza ukafanya na watu wakakubali, lakini kukaja mtu akakupotosha.
Ndio.
Eh bwana, mimi nahitaji hivi 1 2 3, ukashawishika, unavunja kipaji, unaharibu.
Eti. Okay.
Inatakiwa kwanza uwe unafanya mziki ambao roho yako kwanza imekubali. Inatakiwa kwanza niende hivi, usikubali kupelekeshwa. Unaona?
Okay.
Mziki sasa hivi sisi wote ni Wabembe. Mziki hapa kambini kwanza umeshadili sana na lugha yetu ya Kibembe. Na lugha yetu ya Kibembe inatupelekesha tu sisi hapa kambini au na Kongo sometime ndo nyumbani.
Ndio.
Lakini mataifa mengine, nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo, majirani hawatasikia. Na maana si watusi na shauri wenzangu wasanii hapa kambini Nyarugusu, tujitahidi kama tunaweza tukaimba, tujitahidi tuimbe kama ni lugha yetu, tuwe tunachanga changa angalau sometime wengine majirani watusikilize, majamaa fulani hapa japokuwa ameimba lugha yao, lakini kwenye lugha nyingine hapa Kiswahili wametugusa.
Okay. Kuna swala hapa lipo sana ambapo kwa asilimia kubwa lebo za mziki hapa kwetu, mwanamke akisainiwa anaweza kuwa ana mpenzi ndani ya lebo au akifika tu anahusishwa na swala la mapenzi. Je, wewe kwa upande wako hilo lipoje?
Hey, safi, ni kulingana labda na malebo. Lebo kama hii ya kwangu siwezi kazi kama hiyo haiwezekani. Kwanza nimpe msanii wangu muda aongee, labda waongee nyumbani nyumbani huko, lakini kama mimi muda kama huo, labda mwanamke mwenyewe ajipe muda wa kunishawishi mambo ya mapenzi, lakini kwa sababu najua ninachokifanya na mimi najielewa, sikufuata pale mapenzi. Na akianza kama na hivyo, sababu wengine nikisema kwamba nitamtimua, wapo wengi watanicheka eti atakuwa ni mwanaume gani huyo bana. Ila kama mimi kikazi, mapenzi mimi sitakagi sana.
Okay.
Ya mwanamke kama na huyo naweza kwanza nikamsimamisha kazi kama amekubaliana na maswala kama na mapenzi kwenye lebo yangu. Ya ni kama hivyo.
Pia kwa nini tuna wanawake wadogo sana kwenye tasnia yetu?
Bo, kinachotupotosha ni asilia. Ya ni kama hivyo, asilia ndio imetupotosha. Au labda nikufafanulie vizuri.
Hapo tupo vizuri. Je, kwenye yule lebo yako tutarajie kwa huyo mwanamke mmoja au wanawake watakuwa zaidi ya huyo?
Inawezekana kadiri na kazi itakavyoendelea, lakini bado nimetegemea huyo mmoja tu. Ya labda akichanganya na bandua na bandika na labda ni kama hivyo. Lakini akitulia na kaa kwanza na huyo huyo. Unajua tukijaza wanawake tumekuwa kama tunaweka hesabu ya kama vijana ni wane, twende kufikia paka kwenye wanawake wanne. Ina maana hapo tunaunganisha ni ndoa ni nini? Hapana, ule mwanamke mmoja anatosha.
Nimekuelewa.
Yeah.
Sisi kama sisi tunafanya mziki wa mkumbo au tunafanya mziki ambao sisi tunauelewa. Nikimaanisha kuwa hapa kwetu kuna design fulani ya mziki ambazo imetamba.
Ukisema mkumbo unapata na kupata.
Yeah.
No.
Sasa sijui wewe unafanya mziki gani hapo?
Nafanya mziki wa kujielewa, sio wa mkumbo. Yeah.
Inakuwaje pale unapotoa nyimbo yako ambayo unaona kwanza hii nyimbo lazima iende makilomita na umefocus nguvu yako nyingi sana. Cha ajabu unapita mtaani hausikii, unajisikiaje wewe?
Sawa, ni kipindi. Hicho ni kipindi, labda siwezi nikasema mtu ameniroga, hapana. Hicho ni kipindi. Yeah. Yeah, huo ni muda tu fulani.
Hapo nimesikia umesema kuroga, unaamini katika uchawi?
Kuamini?
Uchawi kwenye mziki nikimaanisha.
Amna, kipaji ndio kinafanya kazi. Ya, na ndio mtaji. Uchawi sio mtaji, no. Kipaji ndio kila kitu, ya. Sababu hata unaweza ukawa na uchawi na wakati kipaji hauna, no.
Hakuna chochote rafiki yangu. Ina maana kwanza kile kipaji chako wewe. Ina maana tukisema katika mziki au katika sanaa zote zile, labda kama kuna uchawi, ina maana kwanza 80% ni kipaji chako, 20 ndio ule uchawi.
Eti.
Yeah.
Ah, okay, hapo hapo nimekuelewa. Kuna watu wamesema eti Super Relax alibahatishaga nyimbo lakini baada ya hapo anaweza kupiga zote. Niwe kwako zipoje? Aka lugha yani kapo sana, yani kama hujakasiacha mimi nikwambie. Wanasema ulibahatisha nyimbo fulani hivi lakini baada ya hapo Je, kwako hilo hiyo lugha kwako unaichukuliaje kwanza?
Safi sana. So mimi tu ni baadhi ya wasanii wengi ambao hatuwezi tukataja majina, ambao akapiga track moja tu na ikatusua ikaenda mbali, utakuta hata video kutokaga lakini ilienda mbali. Zingine zote anapiga zinaonekana kawaida, na madogo wengine anakuja anafanya mambo, mbona wamekufunika?
Wanapiga mawe.
Lakini kwa sababu mimi najielewa nafanya nini, kile kimoja ambacho nilipigaga kikafanya kazi, na wewe unakuja unakurupuka pupu pupu pupu, unabeba mji. Angalia kwanza kule niliposimama mimi, nimesimama na nini? Ya. Ina maana naangalia umekurupukaje kuingia mbele yangu hapa. Ila nilikutaniwa pale mbele yako. Ila ukaja ukapindua ukaingia hivi. Jiulize mbele yako kuna nini, nyuma yako umeacha nini?
Eti.
Nimepita hapa lakini mwenye mji wake ni huyu. Ni kama na hivyo, ila haitutishi tena bra.
Haiwatishi.
No.
Sasa inakuwaje haswa tulipiga moja ikaenda makilomita nyingine ikafeli? Hapo kipi ambacho kimetokea? Au nyimbo ambazo tunatoa kwa sasa hazina ule mshiko ambao ulikuwepo katika zile nyimbo ambazo zitangulia, au je, ujumbe wetu hawafikii walengwa?
No, ujumbe unawafikia. Ya, lakini kuna vigezo ambavyo labda vinasababisha mziki uende, na unaweza ukaenda ukaangalia kwenye views zako, wewe nimepiga hatua kubwa, lakini pita mitaani wala hata mtoto hakushabiki wala kukushobokea. Unajiuliza, lakini umetusua mtandaoni. Inawezekana hata mtandao nao una haki, sio mpaka sisi ambao tunakaa chini tu kufyagiliana vya uongo kwa sababu sijui ufanye nini. No, ni kama na hivyo bro, ni kawaida sana kutusua na
Na kurudi tena.
ya, inawezekana. Na kwanza pia so sisi wenyewe tunajirudisha.
Hivi
Hapo nimekubali lawama kwanza.
wenyewe. Yeah.
Yeah.
Kiaje hapo kujirudisha kwanza?
Kujirudisha ni kwamba ni kuhusiana kama gisi dogo hapo aligusa kuhusu ma management za wasanii zinawarudisha nyuma sana. Yeah. Mziki wa leo huwezi ukaniambia mimi kama Relax niigie kama mtu fulani anavyoimba. No.
Yeah.
Hiyo kazi siwezi nikaifanya. Yeah, lakini naweza nikaifanya kwa kulazimishwa, ila siwezi nikakubali kutimiza sana kwa sababu kwanza bosi wako ni mimi. Yeah. Wewe ni msaidizi wangu ila bosi wako ni mimi. Unaweza ukawa meneja wangu, upo meneja wangu kwa sababu gani? Nani anakuingizia kama sio mimi?
No.
Ina maana bosi wako ni mimi, lazima ufuate na kuambia game fulani. Hapa tunafanya ni mziki wa kimataifa, tufanye mziki wa mbembe anipende, hapana.
Ah, kweli.
Mbembe ni mbaya sana. Atakupenda kwa muda, akikuchukia mwanangu,
Inaisha hiyo.
Tumeshapita parefu sana ya. Tunaangalia madogo tunawafia huruma tu.
Yaani hayo ndio ambayo tunayafanya nini, tunapiga 10 zinatoka kisha tupiga 8 zinazimika kama zimu.
Ina ya. Sasa wewe pale kula njuga, angalia tena unakuja na nini huko. Usikubali vya watu, utarudi uta give up ya.
Sasa Super Relax, umesha kununua viewers au wago unatamani kununua viewers?
Na brother, no. Kipaji hicho sina na vigezo hivyo wala sijajilenga kwa hiyo. Hata kutamani kwa, yani kusema kwamba bro, labda bana ngoma yangu toka juzi bana ni one view.
Bado ni 2.
Ah, 200 umeenda mbali.
Bado moja.
Si hapo nimepita Diamond hapo. Ila na bado ni moja tu.
Bado moja tu.
Ah, no bro, njoo. Kuna style hapa.
Issue ndogo hii.
Masaa mawili K2 hapana. Siwezi. Sasa unaona kwa masaa mawili nimepiga K2. Kufika ninapoishi mimi bro.
Wapi?
Sehemu ipo huruma vibaya. Sasa zile 1K 20 na kama nani 200 zinafanya kazi gani? Nalipa silipo. Naona aibu mwenyewe. Ah, ile no bla, siwezi nikafanya vile.
Okay.
Napambana kadri na kipaji changu nitafika tu. Najua ninachokifanya ya.
Wewe unaamini muziki wa viewers?
Kuamini mziki wa viewers?
Eti yani kuamini kuwa muziki ukipigwa viewers nyingi ndio inakuwa hii ni hit song.
Hapana. Ya, kwa sababu ujue mazingira ya hapa tunapopaishi hakuna wachunguzi wa viewers.
Yeah.
Kwa Kuna watu wanaojua kuchezea mtandao kwa kuiba viewers, lakini hakuna wachunguzi. Sio kama hizi za kuitwa kwenye show kama mashindishano hivi. Yeah. Pale wizi unapitikana tu sana, na wanakuwa labda ni zile management ambazo zinadhamini wale wasanii ndio wanaweka tunzo. Yeah. Game kama hizo mimi nimeshazipitia sana. Kwa hiyo hapa kuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba kuna tunzo afu mimi nikakurupuka nende nikagombania, hapana. Na ndio maana wasanii wengi miaka na miaka wanalia. Yeah. Hicho lazima niseme ukweli, sababu wasanii wengine labda wamebaki kuwa upumbavu. Show imekuja tu twende, show imekuja tu afu wananyang'anywa zile tunzo. Kile nakiona huruma sana, watizame mbele. Zile tunzo zinakuja zinawalengwa. Wewe unaenda kukurupuka kugombania tunzo. Kwanza una kazi gani? Mwenzako amegharamiwa kazi zake ili wamwekee tunzo ampe. Sasa wewe unakaa pale una meneja, una nini afu unakurupuka kugombania tunzo. Utachukua ya nani? Hata wimbo wako huo wa maana namna gani? Ni kama hivyo, ndio maana mimi vya matunzo za hapa majaji hawafanyi utaratibu wa tunzo, ni kama hivyo, ndio maana sitaki.
Eti.
Yeah.
Na kama tuseme wewe hauimbi sababu upewe tuzo.
Mimi naimba sababu nipewe tunzo, lakini mimi naangalia vigezo. Blaza, mimi ni mzoefu sana mambo ya tunzo. Yeah. Mimi nimeshazoea mambo ya tunzo. Yaani kama hapa Kempo, tunzo za hapa ni uongo. Wanapatia mtu asio, yani asiye stahili kupewa ile tunzo. Wanampa tu kwa sababu kuna vigezo za management na wale watu wanaosimamia zile tunzo. Mimi biashara kama ile mimi siwezi nikafanya.
Okay.
No, wale underground ambao wamechipuka chipuka siku hizi ndio wanakurupuka, kuna tunzo wanaenda afu wananyang'anywa na kuwa analia. Hajui kama ilikuwa ni ya nani.
Okay.
Yeah.
Tuseme kwa mfano Super Relax umeweka katika ile kipengele cha kutoa hizo tuzo. Ni kipi ambacho unaweza kukipunguza na kukiongeza ili hizo tuzo ziwe vizuri?
Kwanza tunzo yenyewe ikiwa halali mimi naweza nikafahamu. Kwa sababu tunzo ikija kwanza mimi nachunguza imetoka wapi. Sawa? Nikisikia imetoka nani nchi za tatu huko siwezi nikaondoka. Hii imelengwa mtu apewe. Yeah. Lakini kama shirika zinaosimamia kambi imoja inasema kwamba bana hapa ni hivi na hivi. Kama tena ni wao ndo watafanya mkataba na ile shirika eti tunataka tumuibue msanii fulani. Basi na maana hata shirika zimeingia kwenye mambo ya uongo kunyongea wasanii. Shirika kama shirika ije kama itakuwa UNHCR, kama NRC, kama DRC, wanakuja. Bana hapa kuna tunzo na tunaangalia vipengele vya ile tunzo. Mimi ni mdadisi sana wa tunzo, siwezi nikakurupuka kuchukua tunzo ovyo ovyo.
Okay.
Na ndio maana nakataa hapa, hizi tunzo ni uongo tu. Ya, zinakuja kuweka wamoja majina, wengine wanaonekana hawana masamani. Ndio maana nakaa tu zangu home nasikia matokeo tu.
Unasikilizia, wanasema unasikilizia home tu nini?
Ya. Ya, ila siku moja kutatoka tunzo ya haki hapa. Na mtu atakayepewa kwa haki hautasikia lalamiko hata moja. Kweli yule jamaa anastahili apewe ile tunzo, wimbo wake kweli ni bora. Hiyo ni lazima.
No.
Yeah.
Wewe unafanya nyimbo bora au bora nyimbo tu itoke?
Mimi nafanya wimbo bora.
Eti, eh?
Yeah.
Sio bora nyimbo itoke tu nini?
Hapana, sio bora nyimbo hiyo. Bora initoke, no. Nafanya nyimbo bora. Mtu asikilize kwanza feelings, sema ise.
Eti.
Huyu amekwama wapi? Hicho ndo tunachotega mashabiki.
Eti.
Sababu huyo kesho ndo atanipa tunzo.
Okay.
Atanigombania, mpeni huyo ana haki. Yeah. Sio bora nyimbo bwana.
Hivi Relax kwa kumalizia. Unaamini katika bifu?
Na
Unaamini katika mziki wa bifu?
kama naamini.
Au unataka mziki wa bifu?
Au nichukuagi muda, ila upo huo muziki la mimi au nichukuagi muda. Yeah.
Hivi mziki wa bifu ndio mziki gani?
Bifu inatofautiana. Kuna wanaofanya bifu ya atoke kupitia jina la msanii mwingine, na kuna bifu kweli ya kiaki, utakuta hata mnagombania demo, yani mnatusiana kwenye huyu anatusi, huyu anatusi, hiyo yani ni bifu kabisa, kama sio aina mbili ni tatu.
Eti.
Yeah, ni kama hivyo yani.
Lakini sisi upande wetu tunaziweka pembeni.
Mimi siwezi nikafanya huo muziki. Mimi nafanya ninachokijua. Yaani mimi sitaki kuigia mtu mwingine, mimi anionyeshe mimi muziki ni huu. Yeah, ninachotaka wale wasanii wengine ambao wamepotoka, wameshashuka na maji, ni wawekee mkwabo afu ni wakogote, rudieni huku, mmeenda wapi nyinyi?
Eti.
Yeah.
Okay. Hivi ni msanii gani hapa kwetu ushaenda naye studio lakini akakataa kuingizia sauti katika nyimbo yako?
Kwanza nitakusaidia siri moja ambayo labda mimi inakuwaga inaishi katika akili yangu. Ni kama dakika moja tu. Mimi sio mzoefu wa kuomba sana kolabo, ila hapa kambini kuna msanii mmoja tu ndo nimeshawahi kufanya naye kolabo. Labda katika wale wasanii ambaye tuna majina, nimeshawahi tu labda kumshirikisha Diki. Yeah.
Na sijapataga changamoto hata siku moja. Labda siku zinazokuja huko no, lakini sijawahi. Ila msanii mmoja tu ambaye nimeshafanya naye kazi, Dick, ndo basi. Ya. Na wala hakuleta usumbufu.
Right, yeah.
Ya, tuliwasiliana, tukakutana, tukamaliza kazi kwa usalama, tukawa tumemaliza.
Asante.
Yeah.
Bwana Relax, nasema asante kwa muda wako mzazi.
Asante sana.
Sawa, okay, kwa mwisho kabisa ni kipi cha kuambia mashabiki zako watarajie kitu kipi kutoka kwako msimu huu?
Mashabiki zangu wategemee video bora, nasema bora kwa sababu naiamini. Ya, kutoka kwa Relax X Professor Mairo ambayo tutafanyia Bujumbura hivi punde hapa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hiyo collab nadhani waitegemee sana. Yaani kwa track ambazo nimeandaa hapa, kwanza hiyo waitegemee kwa sababu imeshaleta usumbufu sana kati ya mafanzi wangu. Waitegemee kwanza, ipo njiani hivi punde wataona coming soon. Ni kama ili ni wafariji vizuri.
Right, yeah.
Yeah.
Popo bwana, asante, tukapiga story na Relax hapo. Unaweza kumuita Super Relax kama anavyopenda kujiita. Vile vile ni kuwa na Mbondo Boy ambao pia wapo ndani ya lebo moja, tunapiga nao mastori mengi sana. Hisi umefahamu mengi ambayo kwa yajui. Tumesikia mengi sana, lakini narudia tena, kama ndio mara yako ya kwanza leo kufungua video katika channel yetu, usisahau kusubscribe, share na kulike, utakuwa umetisha sana. Mwanzo mwisho ilikuwa na mau_googler mau Google, bila kusahau kamera iliyokuwa imeshikwa na Elmika DJ Pro. Asante, tukutane wakati mwingine. Ciao.